Kuona Lucy wangu pia amekuwa wazimu kabisa. Msichana wangu mwenye nimebaki na yeye daktari peke yake, au watoto wengine mmoja ni wazimu, mmoja ako kwa sel, ako kwa jela, amefungwa 15 years. Lucy wangu ni wazimu, ametoa nguo, anatembea tu.
Kwanza huyo msichana ana kiburi sana. Mimi nilijaribu kuongelesha yeye lakini nilimwambia kiboko yake iko. Si niliwaambia? Yeah, niliwaambia kiboko yake iko na ndio hiyo sasa. Mimi hiyo nyungu yako na hiyo nyoka ambayo iko ndani. Tukitoka hapa uende uichome.
Wow.
Asante sana daktari.
Yeah, I guess kufikia hapo mimi nimepeana kila kitu. Na nyumba already nimevacate, nimetoa vitu vyangu leo asubuhi. Kwa hivyo saizi kila kitu niko kwa hiyo nyumba iko intact, nyumba iko sawa.
Tulia, ona, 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 tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia, ona. Haya, sawa, sawa. Sawa, sawa, acha tuongee. Acha tuongee.
Wewe ni nani? Huyu Huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Na mnafanya anafanya nini kwa nyumba yangu?
Si ungoje kwanza.
Usijaribu kuniita hivyo. Yaani all along mimi nakutetea. Mimi nakutetea. Hata sister yangu akaniambia, hebu nyamaza wewe.
Tulia kwanza. Utamuumiza. Unamuumiza. Unamuumiza, tulia kwanza.
Wewe ni nani?
Maisha ndio mnakuja kuniharibia life yangu bro.
Bro, mimi
Unajua hii nyumba nimekaa, unajua niko na wishes ngapi nafaa kufanya kwa nyumba bro.
Na utatoka uende. Utabaki bure.
Nisaidie nini yako? Nisaidie password yako.
Man, so hii ndo raha yenu, si ndio?
Ah, nisaidie tu password yako. Nataka kuangalia kama kuna mtu mwenye mwingine huwa anaingia.
Sasa unaangalia ushaharibu kile kitu, mnaangalia nini bro?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku nyingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa tuko meeting ya Millicent ambayo haijaisha, na hapa tumeitwa hapa na Mama Lucy akatuambia kwamba anataka kuonana na sisi, na amesema kwamba anataka kuonana na Millicent, anataka kuonana na Justin daktari akiwa hapa na Naomi. So mi nikafanya kuwatafuta, tuko hapa ili tuweze kujua kutoka kwake anatuambia namna gani. Lakini kando na hivyo pia tutaanza na salamu kwanza ndio tuweze kujua mengi zaidi ya hapo, si ndio? Ya ukoaje Madi?
Siko poa sana, siko poa kabisa, ndio maana nimekuja hapa, ndio maana hata nimekuita uniitie daktari niongee na yeye. Niko na shida kubwa sana, kubwa, hata sijui venye nitahandle.
Hey, ukoaje na nini Naomi?
Mi niko salama.
Uko poa?
Yeah.
Unakaa umekasirika leo, mambo iko sawa?
Ah, si baya vile. Yeah.
Ukoaje Justin bro?
Mi niko fiti. Nashukuru Mungu kwa leo. Yeah.
Safi. Ukoaje na nini Millicent?
Mi niko poa. Niko na high hopes kwa leo. Yes, I hope kila kitu irudi.
Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Daktari ukoaje?
Mimi namshukuru Mungu, ni siku nyingine. Unajua tangu tuachane na vile umeniambia kwamba huyo mama amesema daktari, jaribu tu vile unaweza, ukuje umusikize. Sababu unajua mimi vile nilimwachilia nikamwambia wewe enda na ufanye vile nimekuambia ama ufanye vile utataka. Na chanzo ya yeye kuniita hapa ama kuita hii kikao, mimi nimejua shida ni nini. Na mimi kama mnaweza kumbuka vile niliachana na yeye, nilimwambia mambo ile nilimwambia, lakini hakutaka kunisikiza. Na aliongea vile aliongea tu, alikuwa anaropoka tu mambo yake. Na mimi nilimwambia chochote ambaye atakuwa anafanya, mimi namumulika tu, hakuna kitu ambaye atafanya mimi nikose kujua ama nikose kuona. Na nilikuwa nimempea onyo sababu najua aliona ni kama ameniweza ama ni kama ataenda kuongeza maarifa ingine. Na mimi unajua nilimwachilia aende. Na mimi huwa nataka mtu mwenyewe ufanye tu vile unataka, ufike kwa kona, ndio wewe mwenyewe kukuja unitafute. Na mimi nashangaa leo amenitafuta. Kitu ambaye hata nyenye mnashangaa, mnataka kujua shida ni nini, si ndio? Nataka tu mpe nafasi aongee, aelezee nini ambaye imetendeka, na ndio mjue daktari ni nani na amefanya nini, na akiongea huwa anamaanisha. Unajua aliona ni kama mimi naongea tu maneno, sababu unajua alikuwa anasema naongea maneno mengi na sitamuweza. Lakini kile ambaye kiboka ambaye nimempea ndio nadhani imemsukuma mpaka akuja anitafute. Najua amezunguka sana, amezunguka hii siku na jana amezunguka, lakini ameshindwa. Ndio unaona akifika tena hatua ya kuweza kunitafuta mimi, ameshindwa kweli, ameona kweli Hakuna mganga ambaye anaweza saidia yeye kupita kusaidia shida ambayo ako nayo. Na mimi nataka tu mwenyewe aelezee ni kiboko gani ambayo imempata ndio ifikie hatua ya kunitafuta ama kutafuta kuitisha hii kikao, sababu alikuwa anasema hakuna mahali tutampeleka na hakuna kitu ambaye tutamfanya.
Madhe, unaweza tuelezea shida ni nini?
Daktari, kwanza naomba msamaha kabisa na ukuwe tu na space kwa roho yako tu unisamee.
Yes.
Mi venye nimefika, mali nimefika sijaifika hapo haki. Msichana wangu Lucy hakulala kwa nyumba jana. Nikamtafuta na nikamtafuta kabisa. Tu kuona Lucy wangu pia amekuwa wazimu kabisa. Msichana wangu mwenye nimebaki na yeye daktari peke yake. Au watoto wengine mmoja ni wazimu, mmoja ako kwa cell, ako kwa jela, amefungwa 15 years. Lucy wangu ni wazimu, ametoa nguo, anatembea tu. Mtoto wangu sasa, hata huyo ndio roho yangu. Sasa huyo ndio naweza hesabu kama mtoto nimebaki naye. Daktari, nisamee, hizi mavitu zote nimeleta, zenye ulisema nilete, zana nimeleta ndio hizi daktari, nisamee. Angalia, nimetembea mpaka nimezitengeneza venye ulisema, ziangalie.
Unajua, kabla hujanipea hizo vitu mama, mimi ningetaka tu nikuongeleshe kidogo. Rudi tu hapo ukae chini, nataka niongeleshe wewe kidogo, sababu hii mambo yote ni wewe mwenyewe ulijitakia. Mimi hata ukisema kwamba umebondeka unanyenyekea. Mara ya mwisho nakumbuka tukiwa na wewe hapa nilijaribu kukuongelesha na nikakuambia yale ambayo itatokea, usikuje ukanilaumu. Na nadhani nilikuonya nikakuambia mama, rudi na hizi vitu, hii vitu ya huyu msichana Millicent, sababu ulikuwa umeharibu hiyo vitu ingeangamiza huyu Millicent. Na mimi nikakuambia hizo vitu enda utengeneze, lakini haukufanya vile nilikuwa nimekuambia. Badala ya hiyo ulienda tena kuongeza ujuzi, si ndio?
Nilikuwa nadhani nitafaulu. Juu hata nilikuwa na mganga mwingine huku Uganda aliniambia hata hakuna kitu naweza nifanya. Nimetembea mpaka huko. Hata kitambo nikuite, nimetembea mpaka hata nimefika huko. Nimekuja tu asubuhi. Hakuna kitu imefanyika.
Mimi nilikuwa nimekuonya, nilikuwa nimekuambia mama, usiende ukafanya kitu ingine kibaya, sababu hata hii njama ambayo ulikuwa nayo ya kuangamiza huyu kijana Justin, nilikuwa nimekuonya nikakuambia na nikakuambia urekebike, sababu unajua hii makosa yako ni mingi sana. Hii mambo yote, hii damu ya watu ambaye umemwaga huku nje ni wengi, na wewe mwenyewe unajua, sababu watu wote ambaye umeharibu, watu ambaye umefanya nini, ndoa za watu ambaye umeharibu, hata huyu msichana ambaye ako hapa vile hayuko kwa ndoa, wewe unafurahia.
Sio ati nafurahia daktari, ndio maana hata nimeomba msamaha. Saidia tu msichana wangu tafadhali. Niko ready tu kufanya kitu yoyote juu ya huo mtoto wangu daktari.
Unajua sasa
Mtoto wangu ako mwenda wazimu. Ha?
wewe najua unataka wewe usaidike sababu unajua utafaidika. Wewe unataka usaidike juu ya umerudisha hizo vitu sababu ya mtoto wako, lakini haukukuwa tayari kurudisha. Ni ukweli ama uongo? Kama hiyo kitu ingetokea ungerudisha hizo vitu?
Nimeomba msamaha, singerudisha, ni ukweli.
Mimi nijibu swali, huyu vitu ungerudisha?
Singerudisha, lakini mali imefika ndio hizi hapa. Kubali tu kuzichukua.
Sasa umeona umesukumwa kwa ukuta, umesukumwa kabisa, ndio ukaona hii vitu irudi.
Niko nazo. Chukueni vitu zenyu, ndio mtoto wangu akuwe na nafuu. Chukueni tu vitu zenyu.
Hizi vitu umetengeneza.
Angalia, nimetengeneza. Angalia, ndio hizi hapa. Hazina madhara yoyote, nimetengeneza.
Mama, mimi nilikuwa nimekuambia na ulitaka uone kazi yangu vile inafanyika na ujue mimi ni nani, sababu mimi nilikupea muda uende uzunguke kwa waganga wako wote. Nilitaka uharibu pesa kabisa, na najua wamekukula pesa mingi. Kwanza huyo wa Uganda naona umetoa shilingi 70,000, si ndio?
Yeah, nimetoa.
Hizi vitu naona sasa ziko sawa. Hivi ndio nilikuwa nataka. Na hiyo siku ungekuja na hii vitu unipatie tu hivi ikiwa hivi, hii mambo yote haingetokea. Hii mambo yote haingetokea, lakini vile ulikuja ukaongea vile unataka. Kwanza huyo msichana ana kiburi sana. Mimi nilijaribu kuongelesha yeye, lakini nilimwambia kiboko yake iko. Si niliwaambia? Yeah, niliwaambia kiboko yake iko na ndio hiyo sasa. Mimi nataka yeye naye asikie vile wengine huwa wanasikia, vile mtoto alikuwa anateseka. Justin mtoto anaendelea aje sahi?
Mimi kwanza kabisa nataka kushukuru sana daktari kwa kunisaidia kitu yenye hata singe imagine kama inaweza happen ile happen. Jana asubuhi Unajua venye walisema nichukue mtoto, nimekuwa nikikaa na yeye na maid. After nimempaka hiyo dawa ulinipatia, jana asubuhi nikicheza na yeye, nilisikia word ya kwanza tangu azaliwe sijaisikia akiongea. Ameniita daddy jana.
Mimi nilikuwa nimekuambia hiyo majini ambayo ilikuwa kwa huyo mtoto.
Nimesikia akiita daddy.
Ya, nilikuambia hizo vitu nitazisukuma mahali na si mmeona matokeo? Mmeona ni nani imerudi wapi? Nilikuambia hizo vitu nitazitoa na nitazisukuma mahali na zimeenda kwa huyo Lucy, na nataka pia naye asikie hiyo uzito ambayo huyo mtoto alikuwa anasikia, sababu mama, mimi nilikuwa na moyo wa kukusaidia, nilikuwa na moyo wa kukusaidia kabisa, na ungekuwa ni mtu ambaye unasikia maneno na ni mtu ambaye uko tayari kubadilika, sababu hiyo siku ulikuja ukanidanganya kwamba daktari, oh, nimebadilika nini, lakini ukageuka tena mara moja. Si unakumbuka vile alikuwa anaongea?
Daktari, akisaidia mtoto wangu, ni mtoto tu niko naye, msaidie. Hiyo kiburi yake ilikuwa ni juu yangu, mi ndo nilikuwa namweka hizo mapresha. Msaidie tu aki, at least daktari, saidia mtoto wangu.
Akuwe sawa, arudi muendelee na plans ambayo mlikuwa nayo, sababu hamjakamilisha, si ndio?
Hatutaendelea na imeisha kabisa. Hizi vitu zote nilikuwa nimefanya, nimeomba msamaha daktari.
Hawa ndio inafaa kwanza uanze nao. Alafu cha pili, hawa watu wote ambao umekosea, sababu unajua watu wote ambao umefanyia hizi vitu huko nje, si hawa peke yake, ni watu wengi sana ambao wanakulia na wewe unajua, si ndio?
Najua, na ndio maana niko hapa, ndio maana hata nikasema uitwe.
Sasa mimi peke yangu siwezi kusamea, mimi peke yangu siwezi kusamea. Nimesema utaanza na hawa na hawa watu wengine ambaye wako huko nje, ambaye unajua, ambaye umeharibia, ambaye umefungia watoto ya watu, hutaki waendelee. Watoto wanasoma, unachukua makaratasi unaharibu. Kwa nini ufanye vitu kama hiyo? Hutaki watoto ya watu waendelee, unaharibu ndoa za watu, sababu si huyu peke yake umevunjia ndoa, ni watu wengi sana umevunjia ndoa. Bora mtu mkosane tu kidogo, bora mtu mkosane tu kidogo, unaenda unamfanyia kitu. Kwa nini?
Ni shetani aki, nawaomba Justice, naomba Mili,
Mbona kila kitu unaekelea shetani, lakini na vitu wewe unafanya ukijua, sababu ni kitu ambayo unafanya ukijua.
Naomba tu mnisamee, naomba tu msamaha, na this time niko serious kabisa. Kenye nimeona nimepitia, naomba mnisamee haki.
Sasa wewe, unajua, Si kwa ubaya, lakini wewe hata kusamehewa watu ni kazi, like wewe hata si mtu wa kusaidika. Acha nikwambie tu ukweli. The first time ulikuja hapo kibegi hivyo, unataka mjukuu aponywe, it's because you knew huko ndani ndio umeficha hizo vitu zako. Ndio maana ulikuwa na beg mjukuu apone. Hata afadhali mimi nikufe, lakini mjukuu apone. Ndio maana ulikuwa na beg. Sasa leo umekuja hapo ukibeg because unasikia uchungu wenye watu husikia sasa. Ni mtoto wako sasa tunaongelea. Sasa hivyo ndo mimi nimekuwa nikifeel. Wewe hivi umefeel, umesema ni leo asubuhi, just some hours unafeel hivyo. Mimi mwenye umefungia mtoto wangu tangu azaliwe nasikiaje? Alafu nakuja kuniomba
Justin, tafadhalini nisameheni.
Hata ukilala hapa upige masaa mpaka huko hakuna kitu.
Aki, daktari, Aki, ongea na hawa wanisamee.
Wewe huwezi.
Kenye naona afadhali hata nikufe kama mtoto wangu atakuwa hivyo. Aki nisameheni. Justice, nimekulea.
Wewe unataka kufa, wewe kufa tu.
Aki Naomi nimewalea.
Umenilea kwa sababu ulikuwa unataka mali yangu.
Hapana, nisameheni.
Wewe kutulea ulikuwa na sababu.
Wewe kila kitu unafanya, wewe kila kitu unafanya kwa sababu inakufavor
Daktari, umenielewa.
Kutulea ulikuwa na sababu.
wewe
Wewe ukitaka kukufa wewe kufa tu.
Nilikuwa nataka tu mali yako. Aki tafadhali nisameheni, kweni tu na pisi ya kunisamea.
Juu mtoto wako sasa unasikia uchungu sasa.
Aki saidia Lucy.
Hizo ni masaa ngapi? Hizo ni masaa ngapi?
Aki, saidia Daktari.
Kutoka leo asubuhi umeona.
Daktari, niongelelee tafadhali.
Mimi nimekuambia.
Ndio maana nikakutafuta.
Mimi nimekuambia kitu ya kwanza, mimi sina shida.
Niongelelee.
Mimi nilikuwa na moyo wa kukusaidia, na hiyo siku vile ulikuwa umesema umebadilika, ungefanya tu hivyo vile ulikuwa umekuja na lakini ulikuja ukabadilika tena.
Hata sasa inaweza badilika tena.
Usikie anasema ni sababu ya Lucy.
Unajua wewe ni mtu wewe ni mtu ambaye huna msimamo.
Huyo ni bibi ya mtoto wako, mama ya mtoto wako. Mtoto atahitaji mama yake.
Wewe ni mtu ambaye huna msimamo.
Huyo mtoto anahitaji mama mwenye anamsumbua anamroga.
Eh? Hapana.
Kwanza acha nikwambie.
Lucy alikuwa tu mzuri.
Daktari, niko daktari sasa atanisaidia. Naenda kwa koti na saizi kwanza sasa niko na excuse.
Daktari, niko kwa mguu yako sasa. Wewe mwenyewe utaamua haki.
Lucy saizi ni mwenda wazimu, hawezi kuwa capable kulea mtoto.
Nisaidie. Nisaidie.
Kabisa.
Kwa hivyo naenda kwa koti na huyo Lucy hata iona mtoto.
Huyo ni huyo mtoto ni wenyu na Lucy.
Hata wai ona mtoto.
Tafadhali.
Hata wai muona. Hata wai muona.
Huyo ni mama yake.
Hata wewe utawahi muona.
Mama nani? Hata wewe mwenyewe utawahi muona.
Daktari, tafadhali.
Utaiona mtoto.
Mama, kitu ile mimi nimekuambia, Na amuka tu sababu umesikia hawa vile wamesema, na unajua na wako na uchungu, wako na uchungu.
Na si hujaniombea msamaha. We niombee
Hakuna.
Wewe
msamaha kwa hawa niamke.
Nimesikia uchungu for almost 3 years.
Wao niombee msamaha.
Mtoto wangu karibu miaka 3, mtoto wangu amekuwa akiumia juu ya hizo mavitu zako.
Nataka tu nitoke hapa kama tumemaliza hii maneno kabisa daktari.
Mimi nimeumia for 20 years. For 20, mimi na dada yangu for 20 years.
Niombee msamaha.
Wewe saizi kutoka asubuhi mpaka saa hata haijapita 4 hours ushaanza kuumia.
Justin, hakuna mazuri yangu unaweza sema hata
Feel hakuna
Mazuri gani?
moja.
ulitufanyia mazuri kwa
Unaongelea
Hata moja Naomi, hakuna
sababu ulikuwa unataka mali yetu. Wewe huwezi fanya kitu yote
Unaongelea
mazuri yangu
wewe.
mazuri gani?
hata moja mnaweza sema.
Unaongelea mazuri gani unaongelea?
Hata mimi sijui kama uko na roho wewe. Sijui kama uko na roho wewe.
Mimi mwenyewe umenifanyia nini?
Mama, kitu ile mimi ile nitakuambia,
Unaongelea mazuri hapa.
unajua hao watu bado wako na ile hasira. Hasira itulie, na mimi pia nimekupea muda sababu nimekuambia ninakumonitor. Mambo yako yote mimi na, hata vile ulifanya ndio mimi ndio nilisababisha huyu msichana akuwe hivyo. Kitu ya kwanza kama hujui. Na nilikuwa nimekuonya nikakwambia kwamba chukua hizi vitu rudi nayo utengeneze, lakini badala ya kuenda kutengeneza ukaenda tena kufanya vitu zingine.
Daktari, nitetee tafadhali.
Na hiyo njama yako yote mimi niliona.
Nitetee, nimerudisha kila kitu.
Na
Umepatiwa chances ngapi ukiruin?
This time this time daktari, tafadhali.
Ulipatiwa chances ngapi? Tukikuwa tu hapo kibadilika.
Hata sasa
Aki niongelelea,
Unahesabu mazuri.
tunaogopa
usiniache
Hizo
kujifanya.
hivyo.
umetulea kwa sababu ulikuwa unataka mali yangu.
Niongelele. Aki kumbukeni mali nimetoka na nyinyi.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Hakuna umetoka wapi?
Wapi? Umetoa wapi?
Kumbukeni
Huko mbali penye
Umetoa wapi?
hata mazuri yangu, hata kama ni
mmetoka tumefika.
Unaweza turudishia wazazi
kidogo.
Sawa?
wetu tukikwambia saa hii.
Angalia venye mko smart.
Huko mbali penye tumetoka tumefika.
Mungekuwa smart kama si mimi.
Mazuri smart gani?
Ati
Hata kama mimi ni mbaya, mimi si mbaya kwote.
Smart gani? Smart gani?
Kuna mazuri nimefanya.
Nikitoka kwako kuja Nairobi nilikuwa smart.
Mkiwa wagonjwa si nimewapeleka
mimi kutoka kwa ndoa yangu,
Ngoja wewe, wewe.
mpaka hospitali.
mimi kutoka kwa ndoa yangu nani alisababisha?
You're smart.
Hizo usiongelele hapo.
Sikia.
Nikitoka ushago nikikuja Nairobi kutafuta nilikuwa smart. Nilikuwa smart.
Nimeomba msamaha daktari.
mama, mimi nimekuambia
Hakuna kitu tunafanya tu mazuri. Unaambia mpaka watoto wako walale pamoja, hiyo ndio mazuri unahesabu.
Imagine.
kaa chini mama, kaa chini, kaa chini, sababu mimi nimekusikia na mimi kitu ile nimekuambia, mimi nitakuwa ninakumonitor. Nikiona kabisa kweli umebadilika, nataka nikupee muda uende ujifikirie na uende ufikirie maovu yako yote na watu wale wote umetendea maovu, wale ambao umeharibia ndoa, wale ambao umeharibia masomo, uende ujifikirie, usanye hizo vitu zako zote, uchome wewe mwenyewe. Umenisikia?
Nakusikia daktari.
Hiyo makaratasi ya mtihani ambayo umefungia, ma certificate ya watu ambayo umefungia, uende uchukue uchome ili hao watu uwaachilie.
Kama hiyo ndio itafanya msichana wangu arudi kuwa mzima vizuri, nitafanya daktari.
Lakini mama, wewe ni mselfish wewe mama.
Nitafanya.
Mimi nimekuambia na ni wewe mwenyewe kwa hiari yako, ukitaka uende ufanye, ukitaka uache, sababu hii kiboko ambayo nimekupea mpaka ile siku utabadilika, ndio huyo msichana atakuwa sawa. Bure siwezi kumwachilia. Nataka hiyo siku yule msichana atabadilika, nione wewe umebadilika, ndio huyo msichana utaona atakuwa sawa. Hata ukitaka ufanye baada ya miaka 5, ukitaka ufanye baada ya miaka ngapi, lakini mpaka siku ile utabadilika, ndio huyo msichana yako atakuwa sawa. Lakini hata saa hii ukikuja ufanye nini, uongee nini, mimi mambo yako mimi nimekupea muda, wewe mwenyewe utaamua. Sasa ukitaka huyo mtoto akuwe sawa baada ya miaka 10, wewe amua kubadilika baada ya hiyo miaka 10. Hapo mimi nadhani mambo yangu nimemaliza.
Daktari, nimeomba msamaha kabisa.
Yes. Mimi nimekusikia.
Na ile kitu nataka tu tena ni kurequest. Aki pia watoto wangu wengine usisahau nao. Nimeona wewe ndio unaweza nisaidia.
Mama, mimi kile ambaye nimekuambia nadhani umenisikia.
At least mpaka hao wawili. At least pia mimi nikuwe na familia yangu wote pamoja.
Unajua kitu ya kwanza
Mwenye ako jela na huyu mwingine.
Mwenye ako jela na huyu mkubwa mwenye ni mwenda wazimu.
Yaani juu ni watoto wako, juu ni watoto wako. Wangekuwa mwingine ungekuwa una begi wenye na begi hivyo. Wewe ni mchoyo wewe.
Angeua hata.
Juu ni wako mpaka una usingetufikiri unafikiri aje kama mama yetu angekuwa uhai angekuwa anafikiri aje umetufunga for 20 years.
Angeua hata.
Angekuwa anasikia aje?
Hizo ni mapepo tu za mashetani, hizo ni shetani tu ilinishika.
Wewe ndio hiyo pepo, wewe ndio hiyo pepo, hiyo shetani ni wewe.
Wewe ndio pepo, hata kusema wewe ndio
Na hiyo
Daktari,
shetani, wewe
pepo ni wewe.
niongelelee tafadhali.
ndio pepo yenyewe.
mimi mama, kitu ile mimi ile nimeongea, nimekuambia wewe mwenyewe ndio utaamua kama hawa watoto utataka wakuwe sawa, ni wewe ubadilike. Na ni wewe hiyo muda ambayo utachukua kubadilika. Ukitaka uchukue mwaka mzima vile nimekuambia, ukitaka uchukue miaka 10. Mimi huyu kijana ambaye naona ni mwenda wazimu, huyo mimi nitashughulikia, lakini huyu mwingine makosa ambaye alifanya hii ya uuaji na hii kubaka, huyo tu mpaka au hukumie kifungo yake. Lakini hiyo mimi niondoe kwa huyo. Hao wengine nimekuambia, hao wengine wawili ni wewe utaamua vile utawafungua. Enda ufungue hao watu wote ambaye umefunga, na hii vitu ambaye nyanya yako alikuachia hii, nataka uende uchome. Nataka uende uchome kabisa, hii mambo uachane nayo kabisa.
Hii vitu hakuna mahali itakusaidia na hakuna mahali itakupeleka. Kufunga mtoto ya mtu, kuharibia mtu ndoa, unafaidika na nini sasa? Acha nikuulize tu hiyo swali, umefaidika na nini? Ama unaua unafaidika na nini? Kuharibia mtu maisha.
Ni venye sikuwa nataka kushindwa, nataka always nikuwe winner, na nilikuwa nataka mali, nilikuwa na tamaa ya mali sana. Kwa hivyo daktari, nisamee hizo vitu zote umesema nimesikia, na nitafanya venye ulikuwa umesema, na vitu zitaenda tu venye umesema kuanzia leo.
Hiyo nyungu yako hiyo, najua unajua vitu ambaye niko naongelea, sababu umesema uko tayari kubadilika, ni vizuri tu niongee, si ndio? Sababu hakuna kukuficha, si umesema uko unabadilika? Hiyo nyungu yako na hiyo nyoka ambayo iko ndani, tukitoka hapa uende uichome. Uko tayari?
Niko tayari tu, daktari, niko tayari kabisa.
Bado kuna nyungu ya uchawi.
Niko tayari. Just
Hiyo nyungu uende uichome.
Na anaomba msamaha.
Unaomba msamaha na uko na manyoka kwa nyumba.
Naona unaomba msamaha.
Nisamee tu.
Na hizo makaratasi za watu, vitu ambayo umefungia kwa hiyo nyungu ndani, uhakikishe zote umechoma ili hao watu waachilie, si ndio?
Nitafanya hivyo daktari.
Mimi hiyo mambo yako nimesikia, na wewe ndio utaamua mambo yako vile. Wacha nikuja upande wa huyu Millicent. Vitu yako Millicent. Nilikuambia mimi nitasimama na wewe mpaka wakati ya mwisho, na nadhani imekuwa ni safari mrefu, na leo mimi nataka nikukabidhi hii vitu yako, na naona Justin yako na ametubebea vitu zingine hapa. Nataka tuelezee tu ni nini.
Justin ametukujia na nini?
Hebu shikilia hivi kwanza. Shikilia hivi kwanza ndio nijue Justin naye ameleta nini, sababu niliambia hao vitu yote ambayo ni ya Millicent irudi.
Kuja nayo.
Mimi sitaki hii kitu chochote cha Millicent ibaki nje. Justin umekuja na nini hiyo?
Mimi nilikuwa nimerejesha kila kitu. Vitu zenye zilikuwa zimebaki zenye zilikuwa kwa sister yangu, but pia naona zimerudishwa. Kitu mimi nilikuwa nimebaki nayo ni hiyo gari nilikuwa nimepatia Lucy yenye ilikuwa nyumbani ushago. Ilikuwa na breakdown kidogo, lakini nimeishughulikia. Imetengenezwa, iko sawa. Nimedrive, iko pale kwa gate. So mimi nimekuja kumrudishia Milly. Hii ni logbook. Hiyo gari nilikuwa nimepeleka ushago, nimepatia Lucy. Ndio hii logbook.
Asante sana daktari.
Yeah. I guess kufikia hapo mimi nimepeana kila kitu. Na nyumba already nimevacate, nimetoa vitu vyangu leo asubuhi. Kwa hivyo saizi kila kitu niko kwa hiyo nyumba iko intact, nyumba iko sawa. Zile magari zilikuwa kwa compound, logbooks zake na keys zote ziko kwa meza, everything iko. So mimi nimerudisha Millicent kila kitu yenye nilikuwa na mo. So saizi sina anything yenye ina belong to Milly.
Asante sana daktari.
Millicent, mimi nilikuambia.
Na daktari?
Yes.
Hata mimi nimekuja tu hapa pia. Nilikuwa nataka mimi pia unisaidie. Yenyewe kusema ukweli daktari, mimi kwa ndoa yangu, mimi bado napenda familia yangu, mzee wangu. Na hata kutoka huko kwangu, daktari, hata wewe mwenyewe unajua si haikuwa kupenda kwangu. Hata hizo vitu zote zenye wamekuwa wakisema kunihusu, daktari, hizo vitu ni uongo. So mimi nilikuwa nataka tu unisaidie nirudi kwangu. Sasa na miss mtoto wangu sana. Walininyang'anya mtoto, hata walikataa tu, hata mimi mwenyewe kuona mtoto wangu walikataa. So mimi naomba tu nisaidie nione venye kaa naweza rudi kwangu, nikae na familia yangu, bwanangu na mtoto wangu.
Hiyo ni kitu ambayo inawezekana hiyo, sababu mimi nimeangalia na nimeona wewe sio mtu mbaya, na chanzo cha hiyo ndoa yako kuharibika nilikuwa nimekuelezea kwamba huyu mama ndiye alisababisha ndoa yako kuvunjika, sababu kuna vitu ambaye alikupea na kuna vitu ambaye alifanya ili ndoa yako ivunjike. Na mimi ndoa yako nitakusaidia, sababu nimeona wewe ni mtu umebadilika. Najua mimi huwa nachunguza mtu, huwa nafanya scanning, nachunguza roho ya mtu nione huyu ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye ukimsaidia huku mbele atakuwa aje, ni mtu ambaye atasumbua ama ni mtu ambaye ataenda kutulia na asaidie wengine. Na kulingana na vile nimeangalia hiyo ndoa yako, mimi nitakurejeshea, sababu hata huyo mume wako bado hajaoa. Nimeangalia nimeona bado hajaoa, na ni hizi vitu tu hizo visirani ambayo ilisukumwa kwa hiyo ndoa Sababu huyu mama alisukuma visirani huko. Sababu mlikuwa ugomvi ya mara kwa mara, vitu ambayo hazina maana, mmegombana, na hiyo mimba vile alikupea hiyo dawa ikatoka, ndio ikachangia kabisa mpaka wakufukuze. Lakini hiyo mimi tukitoka hapa kuna vile nitakutengeneza, na nadhani kufikia kesho ama kesho kutwa huyo mzee yako mwenyewe ndiye atakutafuta, hata si wewe utamtafuta. Na nisukume upendo hapo na mtakuwa sawa.
Asante daktari, asante.
Mtakuwa sawa. Mimi huyu mama mimi vile nimemwambia na nadhani kila mtu amesikia, si ndio? Vile nimemuongelesha, nimemwambia kwamba italingana na muda ambaye yeye ataamua kubadilika, si ndio? Si hapo sijampea mtihani ngumu? Hapo sijampea mtihani ngumu, nimemwambia italingana na muda ambaye ataamua kubadilika, aende akae chini, ajifikirie kama ataamua kuchoma hizo nyungu zake na hizo vitu zake zote, aamue kuchoma na afungue hao watu wote ambaye amefunga. Akiamua kufanya hivyo hata baada ya miaka 10, ndio ataona familia yake inasimama. Unajua hizi vitu ambaye mama unafanya zinazunguka kwa familia yako. Sababu mbona unaona familia yako iendelei? Wewe unaharibu za watu na yako iendelei. Mbona usijiulize hizo maswali? Sababu hii kilio ya mtu, unajua kilio ya mtu huwa haiendi bure.
Nilikuwa nadhani vitu zitakuwa tu mzuri na hiyo njia niliwachiwa na shosho yangu.
Hii vitu ni kupoteza tu muda mama, huko unapoteza muda yako, huko unaharibia watoto wenyewe maisha. Na unajua mtoto ya mtu, mtoto ya jirani akifanikiwa atakusaidia pia wewe. Si ati atasaidia boma yao tu, alete hata stima, si wewe utachukulia hapo, atengeneze barabara, si wewe utapita kwa barabara mzuri. Lakini sasa ukiharibu, uharibia huyu ndoa, yuko kwa ndoa, ashinda akihangaika, wewe unafurahi.
Ni shetani daktari, ni shetani.
Mimi nimekuongelesha leo, sijataka mambo mengi. Mimi nimekuongelesha na hiyo kiboko ambayo nimekupiga ndio imekutuliza, lakini hii kiburi yako ilikuwa si ya kuisha saa hii.
Naomba tu msamaha.
Hata wewe mwenyewe unajijua. Hiyo kiburi ambayo ulikuwa nayo ilikuwa ya kuisha saa hii.
Naomba msamaha kabisa.
Na mimi nimekuambia vile nimekuambia, wewe mwenyewe utaamua.
Naomba msamaha kabisa daktari. Nisamee.
Mimi sina shida, mimi kukusamea sina shida, lakini italingana na wewe, mienendo yako, kama utaamua kubadilika na ufanye kitu ambaye ni mzuri, kitu ambaye ni sawa sawa, ndio mambo yako itafunguka. Upande wa Millicent, mimi nadhani mambo yako, kazi yako, mimi naona kila kitu imerudi.
Nitabadilika.
Naona kila kitu imerudi.
Wewe sasa hii vitu kuweke sawa, ujue vile unaweka, ujue kuamini mtu hivyo. Kama utaenda nazo, ulisema ulikuwa umebaki na siku 3 ama ni ngapi?
Siku 3 hata
Sasa wewe panga hizi vitu, panga hizi vitu zako vizuri, kama utaamua uende nazo ama kama utaamua upeleke wapi, ujue vile unaweka vizuri. Mambo yako hii mambo na restaurant hizo, inafaa kupeleke huko. Kama utaamua uuze ama utaamua iendelee, ujue vile unaweka watu hapo, management ingine. Mambo yako usipange wewe mwenyewe, ukuwe unasimamia kila kitu, ujue vile kila kitu, ujue hii inaenda hivi, hii inaingiza pesa namna hii, huyu ndiye yako kwa hii kitu. Mambo yako yote wewe mwenyewe usimamie. Unajua ukisimamia kila kitu itakuwa vizuri, itakuwa rahisi, unajua nini na nini imepotea, nini na nini iko, hii nini inahitajika, unajua vile mambo yako inaenda, si ndio? Lakini ukisema uachie mtu, unajua kukuibia ni rahisi. Lakini wewe mwenyewe ukikuwa hapo una manage kila kitu, hata kama uko mbali lakini una manage. Unaangalia, unajua, unakuwa na record. Unajua kitu fulani iko mahali fulani, kitu fulani iko mahali fulani, na pesa ambayo inaingiza ni hii. Ni hivyo.
Nashukuru sana daktari. Na mimi hata ile kitu naona nitafanya ni hizo restaurants zangu zitafungwa. Nitafunga, nitaenda kufungua Germany, nifungue big restaurant. Hiyo ndio kitu nilikuwa nimepanga.
Hiyo pia ni mzuri, hiyo ni idea mzuri. Unajua ukiwa karibu na vitu yako, kuharibika sio rahisi. Lakini ukiwa mbali huko watu wanakuchezea tu, wanakuambia hii na hii, lakini hiyo pia ni mawazo mzuri. Mawazo mzuri sana. Upande wako Justin, mimi kitu ile nataka, sababu nimekuangalia na nimeona hii mambo yote ambayo ulikuwa unapitia haikukuwa kupenda kwako, si ndio? Na mimi nataka ubadilike kabisa, ujitume. Nadhani unanisikia. Mimi nakupea advice kama mzazi, na pia na Naomi, si wewe peke yako. Na kuna vitu mingi ambayo iko kwa hiyo boma yenu. Nilikuwa nataka ndani ya siku 2 hizi, nilikuwa nataka upange nifike mpaka kwa hiyo boma huko Vihiga.
Niweze kuwasaidia sababu kuna vitu ambaye nataka niende nibomoe huko, kuna madhabahu ambayo iko huko. Unajua hata huyo wazazi wenyu wakati walikufa hawakutengenezwa. Ndio unaona hizo vitu, hizo madhabahu inasumbua sana. Inafaa nifike huko, hiyo kaburi huko. Hata nyinyi unajua sababu hamkuzika wazazi wenyu. Mufike mpaka kwa hiyo kaburi. Kuna vile vitu nitafanya tu hapo, niwasaidie, niwatengeneze na kuwatakaza, sababu unajua hawakutengenezwa. Unajua mtu akiuawa inafaa atengenezwe. Inafaa atengenezwe, lakini hao hawakutengenezwa na hata nyinyi hamkuzika wazazi. Unaona hiyo sio vizuri.
Yeah.
Wewe panga mkiwa tayari, wewe na Naomi mniambie daktari kwa hizi siku 2, sababu ndio nitakuwa niko free kwa hizi siku 2. Muangalie siku ile mzuri, tufike mpaka huko. Nadhani utaambia shangazi yako apange huko mapema, watu wakuwe tayari huko pia, ndio mjue familia kwa jumla, si ndio?
Yeah, nashukuru sana daktari. Mi ningependa kusema first of all acha nianze na Binai. Najua kuna mahali
Nilikuwa adui wako sana bro.
Kuna mahali
Shangaa jamaa tena amerudi na kamera zake.
Kuna mahali tumeclash kidogo. Naomba msamaha. Bro to bro. Unisamee man.
Asante, haina shida bro.
Kwa mpaka kwa Mr. Director. Pia kuna mahali tumesumbuana kidogo. Naomba msamaha. Mnisamee. Nimeona nilikuwa na wamekuwa maadui, lakini at the end of the day naona mmekuwa watu wa maana sana kwa maisha yangu, because kama sio nyinyi singepatana na daktari. Na kama si daktari singefunguliwa macho. Mimi hata sikuwa najijua. Sikuwa najua anything about family yangu or anything. But kupitia kwa nimepatana na daktari na amefanya kila kitu iko kwa possible, nimefunguliwa macho. Mtoto wangu amepona. Mtoto wangu ameniita daddy man, hiyo feeling na nasikia fiti man. Then most importantly, Milly. Milly, najua relationship yetu imekuwa, acha niseme imekuwa vibaya because of some things that I did here and there. Tunaweza sema okay, sikuwa najua tulikuwa nafanya, but at the end of the day nilikuwa hurt. Doesn't matter kama ilikuwa kupenda kwangu ama ilikuwa kupenda kwa nani ama kama nilikuwa nimerogo anything. The bottom line nilikuwa hurt. So mi still tunaomba msamaha. Unajua leo tumepatana hapa, I guess kila mtu amekuja na kitu poa. So pia mimi nataka nitoke hapa kama niko huru. Nataka Milly unisamee kwa kila kitu ambayo nimekufanyia. Truly sorry. Kwa unaweza pata hata nika space kadogo in your heart. All I'm asking for is forgiveness. Nataka tu tutoke hapa tuke in good spirits, kwa sababu vile daktari amesema, sometimes mtu hujiroga mwenyewe na machozi ya mtu haiendangi bure. So ile machozi yote yenye nimemake Milly akashed, najua bado inanifuata. But akinisamea from kutoka kwa roho yake mwenyewe, najua pia mimi nitakuwa huru. Yeah, so mimi naomba tu anisamee na nyinyi wote ambao ni
Umesikia vile Justin amesema na Justin amekubali makosa yake. Unajua mtu akikubali makosa yake ni vizuri. Amekubali kwamba alikosea na anataka kusikia msamaha kutoka kwako. Na hata kama si ati amesema mtarudiana ama amesema mtakuwa pamoja, lakini anataka tu pahali utakuwa ukuwe na amani na yeye, usimchukue kama adui. Si ndivyo unajaribu kumaanisha?
Yeah.
Usimchukue kama adui. Hata ukiwa na opportunities unaongea na yeye tu, unaambia niko na opportunity hapa na pale. Mnashirikiana kama ndugu sasa. Yes, Millicent, Justin anaomba msamaha sababu ni kijana ambaye mimi nimemuona na vile nimemuona nimeangalia, unajua mimi huwa namulika mienendo ya mtu. Sababu saa hii najua moyo wako ni mgumu na mimi nakupea muda uende ukae fikirie mambo yako, lakini anaomba msamaha, sio msamaha ya kwamba mrudiane, anataka tu msamehe hii maombi yote ambaye amekutendea. Anaomba msamaha.
Mi daktari, kwanzia day one kuongea ukweli, mimi sijaishikia Justin any grudge. Nilimsamehea na ile kitu yenye siwezi wish kurudiana na yeye kwa maisha yangu, hapana, sitaki. Lakini kwa kumsamehea Mi nilishamsamehea kitambo. Yes.
Mimi nashukuru kwa hiyo. Unajua ni vizuri, hakuna maana ya kuwa na kinyongo na mtu. Kila mahali unaenda umebeba mtu kwa roho, hiyo si vizuri, unamfungia vitu mingi. Ni vizuri kusameana, hata kama mtakuwa marafiki tu. Mnaongea mambo na biashara tu, naambia nimeona biashara fulani huko inaweza fanya vitu kama hizo. Vitu kama hiyo. Na Justin, mimi nakutakia mambo mema. Na vile nimekuambia upange hizi ndani ya hizi siku mbili. Kuna vitu mingi ambaye nataka niende nifanye kwa hiyo boma yenyu. Kuna mambo mengi sana ambaye nataka nifike kwa hiyo boma, na nyinyi wenyewe mtashangaa. Upande wa hii pesa ambaye mnafuatilia, hii pesa nitawarahisishia. Nitawarahisishia hiyo pesa itatoka, na ufanyie maendeleo. Usipate hiyo pesa sababu ni mingi, uanze kufanya tu usherati. Hapana, hiyo mimi hata sitataka. Hiyo pesa mjue vile mnafanya, sababu unajua ni mali ya mzee na marehemu, unajua huwa hakufi. Moyo wake bado inakuangalia. Ukifanyia vitu mbaya, anaweza kufanyia, anaweza kupea adabu. Nadhani unanisikia Justin. Hiyo pesa ukipata ufanyie biashara, ufanye kitu ya maana, sababu unajua hiyo ni damu ya marehemu, na si ati vile umepata tu hivyo sasa, mara ununue gari, mara uende wapi kuzurura huku na huku, hapana. Unanisikia?
Nakusikiza daktari.
Yes. Mimi nadhani mambo yangu kufikia hapo. Mama, umenisikia pia wewe?
Nimekusikia daktari.
Kama itakuwa hata vizuri pia wewe uende huko kwa hiyo boma huko, uombe wale watu msamaha. Kama uko tayari uende uombe wale watu msamaha, pia hao naye wakufungue, wakuachilie huru. Sababu umesema unataka kubadilika. Kama itakuwa vizuri, sababu nimesema ndani ya hizi siku mbili nataka niende kwa boma ya kina Justin. Kama utakuwa vizuri ufike mpaka huko, uombe hao watu msamaha kwa hiyo boma, ukiri mambo yako yote. Uko tayari?
Niko tayari kama tu tutakuwa na wewe. Nikienda huko peke yangu hao watu wanaweza niua.
Na hata pia kwa kina mzee yako huyo ambaye uliua pia, kama itakuwa vizuri, pia hao pia ufike mpaka huko. Ya watu wote ambao umekosea, sababu unajua walikuwa ni watu ambaye ni innocent na ulikuwa unawatoa tu uhai. Na watu wote kwa hiyo boma huko pia uende uombe msamaha. Kwa kina Justin huko pia, kama umesema hiyo siku utakuwa na utakuwa na moyo wa kufika mpaka huko, mimi sina shida, mimi niko, utaniambia tu Justin atatoa tarehe na siku tuende mpaka huko, pia hao nao uombe msamaha wakuachilie pia. Na hizo vitu, lakini uende ufanye vile nimekuambia. Mimi nimekuambia tu, wewe mwenyewe utaamua. Uende ukae chini ujifikirie. Hapo tumeelewana?
Ni sawa daktari, nitafanya hivyo.
Yule hapa yako na swali kabla sijamaliza.
Okay, na mimi pia nilikuwa nataka kuomba Milly msamaha. Milly, hata mimi pia nasema pole. Enye hata mimi pia sikuwa nimekukujia vizuri. Ni ile tu nye nilikuja nikaona kaa ndugu yangu, wewe ndo unanyanyasa ndugu yangu. Na kwa hayo yote tu mimi naomba tu nisamee Milly.
Millicent, umesikia vile Naomi pia amesema, na anasema kwamba hii yote ambayo alikuwa anafanya alikuwa anafanya kwa hasira, yale yote ambayo aliongea alikuwa anaongea kwa hasira, haikukuwa kupenda kwake. Na kama uko tayari kumsikiza na kumsamea, mwambie tu pia naye asikie, pia atoke hapa akiwa huru, ili akipatana na wewe kwa njia msikuwe na ile ugomvi, mnasalimiana.
Mimi sina shida na wao, nimewasamehea. Ile tu yenye sitaki kufanya, sitaki wanirudie tena kwa maisha yangu. Yes.
Unajua wanasemanga mwiba ikikudunga, urudi hapo tena unapita huko. Sasa ndio hiyo vile unasema hivyo, mimi nimekuelewa. Huwezi jua nini itatokea tena hapo mbele. Unaweza sema watu wamebadilika, upite tena hiyo njia tena mwiba ikudunge tena. Hakuna ule ambaye utalilia ama utalaumu. Na mimi nadhani kila mtu amesikia yale nimesema. Sio nimeuliza kama kuna yule mwingine ambaye ako na swali kabla sijamaliza.
Nadhani kila mtu ameridhika.
Kila mtu ameridhika, si ndio? Tukianzia kwa mama huko.
Kidogo daktari, umeguzia mambo na pesa. What about hiyo shamba?
Mambo na shamba hiyo sasa nataka mama, unajua ndiye anajua mahali iko. Shamba hiyo tutamaliza na mama.
Mama, si uko tayari kutoa kila kitu?
Niko tayari kutoa kila kitu.
Kesi ya vijana wewe ndio unajua mimi hii kesi ya Millicent imekuwa tofauti na hiyo ambayo ya vijana, hiyo wewe utamaliza nao.
Hiyo tutafanya within that 2 days tutakuwa tushafanya hiyo.
Si umesema uko tayari?
Yeah, niko tayari kabisa.
Utoe vitu ya vijana, hiyo pesa pia unajua wewe pia ni utakuwa hapo msimamie hizo vitu yote hao wapate haki yao, lakini hiyo pia mimi nitashughulika tu, hiyo hakuna, usikuwe na wasiwasi na hiyo, haina ugumu. Hiyo mimi nikiwa hapo hakuna ugumu yoyote. Mambo yote itakuwa tu rahisi, hiyo hata hamtasumbuliwa. Unajua kitu ya maana ambayo ilikuwa inafanya hiyo pesa inazuiliwa, walikuwa wanataka familia, lakini huyu mama hakuwa anatoa hati ya familia sababu alikuwa anataka hiyo pesa achukue tu peke yake, ndio maana iliwekwa question mark. Lakini mkienda tu nitatengeneza, haina shida.
Okay, ni sawa sawa. So tumefika mwisho wa Millicent, nadhani kila kitu iko sawa na kila mtu anatoka hapa akiwa ameridhika. Ya, na tutajua vile kunaendelea. Madhe pia nadhani ameelezewa hapo vizuri sana na daktari kulingana na mambo ya Lucy ambaye amekuja naye hapa akisema kwamba Lucy ameharibika kichwa, na Madhe nadhani umeelewana na daktari vizuri, si ndio?
Nimeelewana na daktari vizuri.
Sasa wewe utafanya tu mambo yake.
Bora usiende tena ufanye maukorofi, usiende tena, labda ukifika huko ufanye mambo yako tena. Mimi sina shida, mimi nimekuambia kitu yote, yani jambo yote ambayo unafanya mimi ninaona, hata uende hata uniongee hata unitukane kwa njia, nitajua, nitakwambia tu mama, ulinitusi hivi na hivi, ukasema daktari ni mjinga, hakuna kitu atanifanya mimi. Hata ukinitusi mimi nitajua tu. Sasa wewe enda ukae chini ujifikirie. Ndio maana nimekuambia wewe mwenyewe uamue kutoka kwa roho yako kama unataka kubadilika. Unajua mtu huwa halazimishi kuokoka, ni wewe mwenyewe. Ndio unaona hata washikiangi mtu bunduki kwa kanisa, ni wewe mwenyewe uende uamue ubadilike. Sababu siku ya hukumu utahukumiwa mmoja. Wanasemanga hata mkizaliwa twins, lakini kila mtu atahukumiwa kivyake, si ndio? Sasa wewe uende uamue wewe mwenyewe. Sisi hatutaki kukuamulia, ama mimi sitaki nikuamulie nikulazimishe kwamba mama okoka, hizo vitu fanya nini.
Ni sawa sawa. So wacha tufungie hapa, so tutajua vile kunaendelea, si ndio? Justin, sasa wewe utajipanga uone, uambie daktari siku yenye mnaenda nyumbani, si ndio? Sawa, director kata.